Eh? Watu waingie kwa nyumba. Wewe umelala kwa nini? Na vijana wenzako wamekuwa huku nje wameanza kazi huko chini, huko huko chini.
Fadhili nilikuwa nakutafuta. Ulikuwa wapi?
Namu.
Maria asubuhi asubuhi tu hii kwa pombe bro, aki unajifanyanga aje?
Wewe hujakula breakfast.
Hata jana chakula jana.
Hata jana hatukukuona tuliweka sapa hukurudi kwa nini?
Mwende mnipe.
Chakula hakuna, sisi tushamwambia bro.
Na Fadhili kwanza kuna wewe na hasira.
Akara akora
Eh?
Fadhili kuna wewe na hasira sana.
asiri utashangaa leo. Amka tuende nyumbani.
Ati
Sijui umekosa nini?
Tembea tuende, sijui umefanya nini wewe. Na umepata shemu hebu tuambie.
Shemu.
Eh.
Tokeni hapa nawapiga.
Tafuta shemu. Tafuta shemu.
Nimefika. Hapa ndo nyumbani. Oh, asante. Sasa wewe ndo budako? Eh, huyu ni best yangu tunakaanga naye huko.
Ah, tunaenda kwa baba, tunaenda kwa baba. Hebu ngoja kwanza.
Eh. Toka nje bwana, bado umelala mpaka saa hii. Saa hii ni saa ngapi? Wanaume wenzako bado wameamka hapa. Ana nabisha hapa hakuna mtu. Ana watu waongee kwa hii nyumba. Eh? Watu waongee kwa hii nyumba. Wewe umelala kwa nini? Na vijana wenzako wamekuwa huku nje wameanza kazi huko chini, huko chini. Eh? Wewe rika yako imeoa lakini wewe bado umelala tu hapa.
Baba na wewe kuwe kuheshimu nyumba za vijana, hasa kama ungenipata na mgeni. Ah.
Sasa unaongea. Sasa ukinyamaza watu watajua aje.
Sasa nilikuwa nimelala.
Toka nje kwanza tuone vitu zenye umeanika hapa nje. Pita bwana, pita pita pita. Pita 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 hapa. Toka nje uniambie hizi kuni unapeleka wapi? Hizi kuni walikuwa wanapeleka wapi na mamaka anasumbukana hapa kuni. Wewe kila siku na katakata hapa kuni ukipeleka kwa pombe.
Sasa mimi nipate aje pesa kama si kuni?
Hizi vitu unapeleka unapatia mamako ndiye anatumia.
Baba, unajua wewe ni mkuu wa hii kijiji, lakini mimi hata huu unioni kama mtoto wako. Sasa niliamua niishi maisha yangu.
Hapana, itawezekani hivyo. Hapa kwetu lazima tufuate ile watu wamelelewa hapa.
Ah, sasa okay, shida iko wapi? Mimi venye nilikuwa nimelala.
Shida ni kukata kuni unaweka kwa nyumba yako karibu na mlango, ubebe uende upeleke kwa pombe. Na mama yako pale anasumbukana kuni.
Babu, ukao umekuwa na maneno na unasema mimi kuni ni zangu. Mahali napeleka ni mimi najua. Ah.
Hata kama zako mtoto wangu, lakini unafanya mbaya.
Hata umeniamsha, acha niende nione kwanza Jemo kama hapo.
Lakini usilete hiyo mchezo yako hiyo. Hizo kuni mbebe mpeleke huko kwa mama yako.
Mtu asichukue hizo kuni, mtu atakufa.
We upeleke hizi vitu huko tuoneko vile atafanya hapa. Huyu mtoto hataki, anataka kusumbua sumbua hapa watu.
Mtu ajaribu.
Sio mtu mzuri. Peleke huko kuni, mnifuate kuni bwana.
Movie kidogo. Movie kidogo nataka tuongee kidogo. Unajua kuna boy nimepata na nimetaka nikuje nimuintroduce kwa baba. So sijui baba atasikia vizuri ama hapana. Sasa mimi nimetaka kumwambia, sijui ninafanya vibaya ama niko tu sawa.
Sidhani hata Fadhili atakubali.
Sasa mimi nataka tu nije nimwambie cause mimi nimeamua tu kuja kumuonesha. Juu siwezi toka tu home ati naenda kuoleka na sijaambia baba bado.
Unajua brother hajaoa kwanza.
Ah, mimi nataka nionyeshe kwanza baba nione vile ataamua. Kama atakubali ndio nimuolekee ama kama ataamua ningoje kwanza bro aoe. Ni hivyo tu nimeamua. So sijui kama baba atakubali. Si nijaribu tu.
Hatakubali. Because itabidi wafuate tamaduni za kitambo.
Atakubali. Ah, mimi acha tu ndio nimwambie. Unajua siwezi toka home hivyo hivyo kama sijamwambia. Lazima nimwambie.
Hatakubali.
Kupingana nini unapingana ama unitakiangi mazuri hata kama bado uko shule.
Haya, twende tuone basi, twende tuone basi.
Ah, si naenda kumwambia.
Tutaona. Najua atakubali, atakubali.
Eh, naenda kumwambia atakubali.
Ah.
Fadhali baba atakubali, wewe pia nini mbaya na wewe atakubali.
Ah, twende.
Atakubali. Wewe unapenda niambie ukweli.
Haya. Pombe. Pombe.
Hasira. Baadaye kuna wewe na hasira sana.
Hakuna utashangaa leo, amka tuende nyumbani.
Sijui umekosa nini?
Tembea tuende, sijui umefanya nini wewe. Na umepata shemu kwa.
Shemu.
Eh.
Tokeni hapa niwapiga.
Tafuta shemu. Tafuta shemu. Amka tuende.
Wacha nichukue hii mahindi yenye watoto wameweka hapa. Nidondoe. Hii gorogoro siku hizi. Ambao unajua watoto wakuja angalia hii mboga hii mahindi. Kwa ngumu sana. Salama salama.
Hapa gari ameenda.
Hata tu pia mimi nimeingia hapa sijawapata, pengine wametoka na kifunguo ndio nangoja hapa.
Na atarudi saa ngapi?
Sijajua mtoto wangu, pengine kaa hapa kidogo tumngojee.
Nimechoka.
Umetoka mbali sana.
Nimetoka huko kwa kina Awino. Baba nimewakalisha sana.
Unatoka hapa.
Wakalisha sana.
Hata tulikuwa tunashangaa wameenda upande gani? Msingilie mlango tuingie.
Poleni.
Hata mahindi ika hapa hamtaki kudondoa. Mnaacha watoto wanataka kudondoa mahindi, watoto wa siku hizi mnataka kukula. Tumekuja hapa mapema sana, tumekaa kwa mlango. Jua inawaka huku nje.
Ai, na baba leo tunakulaga hapa ni mingi na mingi.
Mungu mjaenda kwa duka kununua kwa kitu fulani hapo.
Umepea pesa?
Wangu mnasema mapema.
Twende tabino ndo napika, mimi sipiki. Mimi niko na mgeni.
Utapika. Hii jana si nilipika jioni.
Mimi niko na mgeni. Si nilikwambia ile siku kwa shamba niko na mgeni.
Sawa. Nitapika ishe basi.
Eh, utapika.
Nitapika. Ndani kupika pia ni shida.
Utapika. Utapika. Enda kwanza back pale episode ule lunch.
Nitapika.
Mimi nasikia njaa.
Acha niende.
Enda.
Nanunua nini kwanza?
Uende tu muulize chenye atataka, mimi sijui.
Sawa, acha niende. Ngoja nimekujua unisaidie pesa za kununua chakula.
Sasa mnaenda saa hii nilete sana, mmechelewa sana.
Ndio tangu asubuhi tujapika chochote. Asubuhi tujapika chochote.
Saa hii ndio mnaitisha pesa.
Sigari ndiye alikuwa ameenda na kifunguo.
Oh. Mtoto wangu. Hii alafu tarudishaga hapo 10 bob.
Na baba hizi tatu. Rainbow.
Juu nyinyi watoto wa juu nataka kununua credit kuongea na brother yako.
Sasa baba tena unataka kwenda kununua nini?
Haujui gari la kuna wageni haitatosha hata.
Sawa sawa. Enda kwa nani alafu nitamtumia kwa M-Pesa.
Sawa.
Nataka ununue credit niongee na brother yako mdogo. Juu mkubwa ananisumbua sana.
Na by the way, huyo bro mkubwa ako na kisirani sana.
Huyu mkubwa sijui nitafanya aje. Mtoto amegeuka anakata kuni akianika hapa akipeleka tu kwa pombe.
Alafu anawazaa tu pombe.
Pombe tu pole pole, pombe tu pombe tu, sijui huyu mtoto nitafanya aje.
Hebu ongelesha bro mdogo.
Nitamwambia nunua credit alafu niletee.
Nilikuwa nimekuambia ati niko na kademu. Labda hapa ndio kwao.
Hapo.
Na huyu msichana bwana nampenda sana. Na inakaa natokanga tu hapa. Sasa nataka tupange mimi twende na wewe venye tunaenda hivi. Twende niende niongee na buda yake nione kama anaweza nipa huyo mtoto. Ndaje nampenda huyo mtoto.
Na bwana tunaingia kwa boma tu hivyo ama?
Ah, wewe tuende tu. Hiyo zingine tatupata mbele bwana.
Unajua bwana hapo tunaweza toka mbio na mimi hizi viatu zangu zenye nimevaa siwezi acha nyuma.
Kama nakumbuka pale chini bwana lakini. Aya.
Lakini acha tujitume, acha tujitume.
La la. Lakini hapa tu hapa. Mimi nafaa nijitengeneze.
Na boma yenyewe bwana huku.
Hii ndio boma yenyewe hii. Hapa sasa ndio tukaingilia hapa. Alafu tunaenda.
Na boma yenyewe man.
Ah, hiyo sikupewa wasiwasi bwana.
Bwana bwana hata hakuna mahali tunaweza kimbilia bwana.
Wewe tuende bwana.
Hakuna mwanya.
Wacha kuwa na wasiwasi.
Bwana
Mimi hapa nimekuja hapa najua hapa vizuri.
Kuna kitu nimekuja kukuambia.
Nini hiyo sema mtoto wangu?
Nimeona nikwambie kwanza before nitoke hapa juu ningetoka bila kukuambia inaweza kuwa makosa.
Kwa nini?
Nimepata mtu nilikuwa nataka
Tu ndio nasema na unasema tunaleta mtu leo.
Sasa baba, vile nilikuwa nimekuambia tu hivyo.
Leo leo tu unasema leo na unaleta leo mgeni. Kwa nini hukusema hata jana tujipange mtoto wangu?
Nimefika. Hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo home.
Oh, asante. Sasa huyo ndo budako? Huyo ni best yangu tunakaanga naye.
Tunaenda kwa baba.
Kwanza hadi.
Tuende kwanza kwa bro.
Ni sawa.
Twende.
Mtoto wangu analeta tu mgeni hapa. Na hata siku hizi hata angesemako hata jana, na siku hizi hata tunafuata tamaduni ya nyumbani. Hawezi oleka kama brother yake hajaoa mkubwa. Wacha niulize kwa sister yake. Halo, hey, tuko na mtu.
Tuko baba.
Kuja mtoto wangu. Taka ameleta hapa mgeni. Hiyo kitu ulikuwa umejua kweli mtoto wangu?
Hapana hata.
Hey, amestua watu. Lakini wacha watu wamekuja, lakini tutafuata utamaduni ya nyumbani.
Na kwa wapi mwenyewe?
Ndio ameenda wapi juu? Pengine uende uone kwa brother yako huko mdogo. Huu mkubwa anasumbua. Enda angalia yako huko kama ako ndani.
Sawa. Hai.
Siku hizi watoto wanao wanazaa watoto, hata watoto hawakuambii neno, wanajificha ficha tu paka ameleta mtu kwa nyumba, hata sielewi. Huyu mamake sijui kama anajua hii maneno. Hata sister yake hajui. Watoto wa siku hizi wataki kufuata vimila za wababu zake, babu wa kitambo. Hii kitu lazima tupange. Kijana mkubwa aoe ndio mtoto mdogo akuja aoleke baadaye. Lazima tufuate vimila za nyumbani.
Sasa naitwa wageni kiti.
Hao ndio wageni nilikuwa nakuambia. Hiyo story nilikuwa nakuambia sasa mmoja ako karibu tu.
Oh, vizuri mtoto wangu. Unajua kitambo watu walikuwa wanapanga hivi, lazima ulete mtu aone mtu mwenzake ndio baadaye tuone kimila yetu tuone tutapeana ama, lakini huwezi tangulia brother yako mkubwa kuenda kuoleka. Lakini vizuri umeleta mgeni wako, nataka tujuane anatoka wapi na anakaa wapi na kwao ni wapi.
Ndio maana nimemleta.
Kama mimi ni vile niko Likuru hivi, lazima nijue huyu mtoto anatoka kwa boma nani. Siku hizi boma zimeharibika mtoto wangu, lakini umefanya vizuri kuleta huyo mgeni nimuone. Asante mtoto wangu kumleta. Ili hao mgani mwenye roho yake imependa sana ndio umeleta, lakini sijajua.
Baba ndio huyu.
Jana habari ya nyumbani. Sanangu kuja kidogo. Kuja kidogo. Mtoto wangu. Huyu kijana kwao umeenda huko kweli?
Nimeshaitwenda kwa mara moja.
Huyu kijana nywele yake hii, unajua watu siku hizi walikuwa na nywele kubwa kubwa, wazee wanastuka sana.
Na baba usishtuke, ni mtoto mzuri.
Ni mtu mzuri kweli mtoto wangu?
Ni mzuri.
Usifanye ati ni mzuri uende tu kwa uteseke. Juu vile amevaa, mimi roho yangu imeshtuka kidogo.
Hapana, ni mzuri tu. Amezoea tu kuvaa hivyo.
Dadaka amezoea kuvaa tu hivi. Lakini bomao umeenda kukaa huko ukaona ama ni ile tu unadanganya danganya hapa.
Sijaenda kukaa lakini nilienda tu kwa mara moja.
Mtoto wangu usifanye uende, unajua nilikuwa nafikiria. Lakini wewe lazima tufuate tamaduni nini ile ya nyumbani, unajua lazima tukae na wazee. Tuende tuangalie huyu kijana kama ni mzuri. Najua lazima tufuate ile nini ya kinyumbani kabisa, tamaduni ya kinyumbani kabisa. Mtoto wangu huwezi tangulia brother yako mkubwa kuoleka.
Sasa baba wewe, Mimi kama nimefika kuoleka, nitakataa tu kwenda kuoleka tena ngoja brother yangu mkubwa wewe nakaa hata oa baba kweli.
Unajua lazima tufuate utamaduni ya nyumbani. Huwezi tangulia.
Nakaa hata oa.
Sasa tutafanya aje mtoto wangu? Ndio umekubali huu msao, huu kijana umekubali, lakini sasa lazima tufuate brother yako mkubwa au wewe kwanza ndio wewe mwenyewe uende ole. Sijakataa.
Sasa babu huyo brother yangu mkubwa mwenyewe alikatilia kwa pombe, ananga shughuli na wasichana. Sasa sisi tutamsaidia aje? Na mimi nimejisikia niende nioleke, juu sijataka kutoka nyumbani kama sijamleta kumintroduce.
Lakini mtoto wangu nataka nitaenda kukaa na wazee wangu wawili watatu, alafu ile ripoti nitakupatia. Lakini nimeona kijana sio mbaya sana, lakini hiyo nywele yake hiyo vile unasema ati anakaanga hivyo sio mbaya, vile mmesiki sana, siwezi nikakataa mtoto wangu. Lakini nitaenda kukaa na wazee wawili watatu, nitakalisha na brother yangu na ule mwenye nitapigia simu anakuja, tukae tudiscuss. Alafu lazima tufuate tamaduni ya nyumbani. Hatuwezi tukawachilia tu hivyo, hujui unaenda wapi, lazima tukufuatishe vile hata manti yako vile walikuwa wanaoleka, walikuwa wanafuata ile tamaduni ya nyumbani. Lakini niwacha nitakaa na wawili watatu wazee wenzangu, tutaongea hiyo maneno mtoto wangu.
Ni sawa baba, nimekusikia.
Usikuwe na wasiwasi.
Halo. Baba. Nini?
Na wewe hakuna siku yenye utakuja kama uko soba.
Wewe kuna siku ushaikosa kukula.
Hakuna siku yenye utakuja kama uko tu sawa tu, watu wakuonee tu sawa.
Nakwambia pia.
Hata wageni waka hapa hata hujui nini, unaona vile unakaa. Sasa hiyo ni salamu gani?
Si ni mamore buda.
Hapana, hapana. Hiyo sio salamu. Unaona? Sio vizuri.
Kumbe mimi najua. Baba.
Sio vizuri kabisa. Unakuja kama hata hakuna siku utaingia hapa kwa boma kama uko soba. Hakuna siku.
Ngatu kuzalia baba.
Hakuna siku. Watoto wanasumbua.
Sasa mbona unanigombanisha nakupea heshima.
Wanakuja kama uko sawa kidogo, hata mtu anaweza ongea naye.
Sasa sawa, kwani kitu kigeni leo hapa ni watu
Tuko na wageni hapa, hao si wa watu, hawa ni wageni wako. Unaona vile unajiaibisha hapa. Hao ni wageni wako, hao si wa watu. Unaona?
Ni wangu, si ndio?
Hao ni wageni wako.
Karibuni.
Mimi nafikiria wewe ndio mtoto mkubwa hapo ukae, unaweza kunisaidia kama bado nika hapa nyumbani.
Baba, si nimekaa ama nikae wapi?
Kijana yenu mdogo ako town. Sijui amenipigia simu atakuja kesho.
Eh?
Atakuja kesho hapa. Hao wamekuja hawa. Hao huyu ni kama nataka kuchukua sister yako mkubwa.
Sisi mnaenda.
Lakini hawezi chukua sister yako kabla wewe hujaoa.
Baba mnakatanga vitu gani?
Lazima tufuate mila za nyumbani.
Shemeji. Leta kitu mimi nipige maji. Eh?
Unaona sasa mtu kama huyu.
Wewe ushakuwa familia. Eh? You are good.
Bro, tunataibishanga.
I'm still using my school fees. Very good.
Si ndio naambia mtoto wangu huyu mtu hana heshima. Anakuja kama ni mwenyeji.
Shemeji. Leta kitu mimi niende zangu niwache na raha. I want to go. Na wewe unaenda na huyu? Wewe mnaenda wote saa hii.
Haina shida.
Beba.
Unaona vile anaongea.
Beba, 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 beba. Sawa.
Huyu brother tunaibishanga, amka taenda.
Unaona sasa, unaona vile unakaa.
Sisi wenye hatuwezi oleka, acha tuende.
Wewe sasa unaona vile unakaa. Kusema kweli, wacha ndugu yako akuje. Tutakaa chini tutengeneze hiyo maneno.
Mali wasichana wako ndio wewe kula.
Wacha nikule, tutakula sisi wote. Pana kuaibisha watu.
Alafu hivi kuli ukanyaga mtu asikule ndio kidogo sio?
Sasa unaona amekata pale kuni ameanika zinaenda kwa pombe. Unaona vile anajifanya? Tako mdogo ndiye anataka kuoleka. Umezoea watoto wenyu kwenda kuoleka juu wewe hujaoa. Unaona vile unakaa? Unaona hata kufungua nyumba hata anafungua na magoti. Watoto wangu. Wacha nitaongea na ndugu yenu. Hiyo nitaongea naye. Alafu nitawaambia Vijana wangu, karibuni nyumbani. Hapa ndio nyumbani. Karibu nyumbani.
Hebu twende hivi niwaambie kitu.
Tena ni nini? Ah, lakini sawa twende tuone tu.
Hebu ngoja kwanza. Lakini penye umekuwa pale kuna venye umenibamba na nilikuwa nakudaisha.
Ulikuwa unanidaisha. Sasa mi how will I prove ati unanidaisha? Maybe unataka tu kuniambia vitu ndio, yani umeona tu sura yangu venye nimekubamba hivi. Ni wangapi wamekubamba huku nje? Ama ni venye tu unataka
Sasa nilikuwa na huyo brother yako mbona analewanga hivyo?
Huyu anakuwa tu hivyo, hata ndugu yangu mdogo anamshinda.
Eh, amefanya hadi nikaaibika bana, lakini wewe bora usikuwe hivyo, si ndio?
Eh, mimi siwezi kuwa hivyo. Alafu baba ameniambia ati huwezi nioa kama bado ndugu yangu mkubwa hajaoa.
Mm. Mm.
Sasa inabidi kwanza tumtafutie wife aoe, alafu ndio sasa mimi na wewe tuanze kuoa.
Eh. Mm. Na mshaongea naye alikubali kuoa?
Hata ukimwambia hizo story ndo hatakangi. Sasa sijui tutafanya aje.
Hapo itakuwa hadi bana. Mimi nimekuwa ukweli mama yake watoto wangu.
Hata mimi ni hivyo nilitaka, lakini sasa itabidi kwanza tufuate tu vile Fadha ametuambia.
But budako anakaa mtu mpoa sana. Sijui huyo brother yako sijui. But ni sawa.
Tutamsaidia tu atafuta wife na mimi nitafuta na yeye.
Mm. Ni sawa basi. Ni nini? Sikuja kwanza tuongee.
Kuna kitu unataka alafu uende.
Hebu ngoja kidogo tuongee. Shida ni
Sawa.